Ungependa kujua nini kilichoendelea katika uzinduzi wa jumuiya ya Tuko Sawa jijini Dodoma? Wahenga walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sio hilo tu, bali penye nia pana njia. Methali zote hizi zimejipambanua wakati wa uzinduzi huo kutokana na mafanikio makubwa ya harakati za wanachozi, yaani wanajumuiya ya Tuko Sawa katika kufikia malengo yao. Jumuiya ya Tuko Sawa wanafahamika pia kwa jina la Chozi, likiwa na maana sio watu kukata tamaa, kwani wanajumuiya wanatumia kipaji au zawadi waliopewa na muumba wao katika kufikia malengo ya ustawi. Wanajumuiya ya Tuko Sawa wamepambana kwa muda mrefu wakiamini katika safari ya mafanikio bila kukata tamaa, japo vikwazo vilikuwa vingi mpaka kukubalika katika jamii. Miongoni mwa vikwazo hivyo ni pamoja na kejeli, dharau na mengine mengi katika kampeni ya kuifikisha jumuiya ya Tuko Sawa hapa ilipo sasa. Hapo awali wengi waliingia katika jumuiya kwa manufaa yao binafsi, baadhi walitegemea malipo, na baada ya kushindwa kustahimili kueneza dhana ya Tuko Sawa, waliamua kwa hiari yao kujitoa, wakisema pesa kwanza, mengine tusisumbuane. Lo, wapo waliotumia msemo wa wahenga vibaya kwa kusema kwamba mkono mtupu haulambwi, wakisahau kwamba jamii tunayoishi inahitaji upendo wetu ili kutokomeza maovu, kwa sababu furaha yetu inaanza na sisi. Wana Tuko Sawa tunatanguliza utu kwanza kabla ya pesa au vitu, kwani tunafahamu kwamba sanda haina mifuko. Tutakumbukwa kwa upendo, wala sio kwa mafurushi ya pesa tuliyojikusanyia hapa duniani. Mara zote tusikubali kushindwa kwa kusikiliza wengine wanasemaje. Ukweli ni kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Wachache tuliobaki kutekeleza malengo yetu, na kwa hakika tumefanikiwa. Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2024 ni siku ya kihistoria na yenye mafanikio makubwa kwa wanajumuiya ya Tuko Sawa. Hii ni kwa sababu ndiyo siku ambayo iliyosubiriwa kwa hamu na bashasha tele. Ilikuwa siku ya furaha, kwani walikula pamoja, walitembea, wakacheza na kuimba pamoja. Sio hilo tu, bali walibadilishana mawazo kupitia zawadi zao walizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hakika ni siku ambayo ya kila mwanajumuiya wa Tuko Sawa aliyehudhuria alitamani isiishe au basi ijirudie, kwa sababu ni siku adhimu sana kwao na haikuwahi kutokea tangu kuanzishwa kwake mwaka 2020 kupitia mtandao wa Facebook kama darasa hai endelevu. Wanajumuiya Tuko Sawa, yaani mabalozi wa upendo, walikusanyika mjini Dodoma mapema asubuhi kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Morogoro, Arusha, Manyara, Mwanza, Kahama, Tabora, Geita, Tanga, Dodoma, Kilimanjaro. Kikubwa hasa ni wale waliotoka visiwani Zanzibar. Hakika wanajumuiya tumeungana. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Basi siku iliyosubiriwa kwa hamu ilikuwa ndo hiyo. Kwa pamoja wanajumuiya walisafiri kuelekea shule ya msingi Chadulu, ambako ndiko shughuli nzima ya uzinduzi wa jumuiya ya Tuko Sawa ilipofanyika. Wanajumuiya walipokelewa kwa upendo mkubwa na wanafunzi pamoja na walimu wa shule hiyo, huku wakionekana kuunga mkono dhana ya Tuko Sawa. Shughuli ilianza rasmi ikifunguliwa na mwenyekiti wa jumuiya ya Tuko Sawa, Mama Furaha Brighton Kalekezi, kwa ruksa ya mkuu wa shule ya msingi Chadulu. Shughuli nzima ikiongozwa na mlezi rasmi wa jumuiya hiyo, Balozi Godfrey Madaraka Nyerere. Uzalendo ulitawala kwa kuzingatia Tanzania ni nchi yetu sote na dhana yetu ni unganishi isiyomegwa na mgawanyiko. Wimbo wa Taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ulifungua rasmi shughuli yetu. Viongozi, walimu, mabalozi wa jumuiya na wanafunzi waliimba kwa pamoja na kupokea vibwagizo vya wimbo wa taifa. Ama kwa hakika shughuli ilipendeza sana. Wanajumuiya mmoja baada ya mwingine walipata wasaa wa kujitambulisha ili kujuana. Ikumbukwe kwamba hapa ndio wengi wetu tulionana uso kwa uso kwa mara ya kwanza.
Hivyo kila mmoja alitoa neno na kila mmoja alishea uelewa wake kuhusu kanuni za usawa asilia, yaani harmony. Hii ilidhihirisha ni jinsi gani wameshiba kuhusu dhana ya Tuko Sawa, elimu unganishi ya harmony, ambayo inatokana na kitabu cha mwanamfalme Charles wa tatu wa Uingereza kiitwacho Harmony. Maana yake jinsi mpya ya kuiangalia dunia yetu. Hakika mgeni rasmi aliwasili viwanjani hapo, ambaye ni mwakilishi wa jeshi la polisi jamii, kamishna msaidizi wa polisi Afande Eva Stesheni. Hapo ndipo maprincess na maprince wote waliwasha moto wa furaha na kudhihirisha furaha yao kuwa jambo limeiva. Kwa mbwembwe na bashasha tele, wanajumuiya walimkaribisha mgeni rasmi kwa wimbo mtamu wa "Sisi ni wale tuliobarikiwa".
Na baba
Hisia na msisimko vilitawala uwanjani kote, huku mgeni rasmi akidance na mabalozi kuelekea meza kuu. Burudani mbalimbali kama vile mashairi, onesho kwa watoto pamoja na hotuba zikataradadi. Maajabu ya kipekee ni pale simba jike wa Afrika Afande Eva Stesheni aliponguruma katika viwanja vya Chadulu kwa kuimba wimbo uliogusa mioyo ya watu wengi na kufikisha elimu kwa wanajumuiya. Uzawadi wa simba jike wa kuelimisha kiubunifu ulipelekea wote kucheza kwa pamoja na kuunga mkono kupitia wimbo huo katika kupinga maovu nchini mwetu na duniani kwa ujumla. Hatimaye hotuba ikajibiwa na uzinduzi ukafanyika rasmi ukiongozwa na mgeni rasmi.
Kama mzazi, mlinzi wa kwanza wa taifa lako ni wewe. Mlinzi wa pili wa familia yako ni wewe. Kulinda wasio na hatia, kujali ustawi wa watu wengine. Ngoja nifunge buti kidogo, nafunga buti.
Miti ilipandwa, mgeni rasmi, mlezi, mwenyekiti wa jumuiya pamoja na mwakilishi wa muasisi wa jumuiya ya Tuko Sawa na mwakilishi wa wanafunzi kwa pamoja walishirikiana kupanda miti hiyo kudhihirisha upendo na usawa asilia. Siku zote mchezo kwao hutuzwa. Jumuiya ya Tuko Sawa iliwazawadia cheti cha shukrani kwa shule ya msingi Chadulu na kuwakaribisha kwa upendo kwenye jumuiya. Papo hapo akapatikana balozi chipukizi ambaye aliahidi kuitunza dhana ya Tuko Sawa kwa ushirika mkubwa wa mwalimu wao mlezi wa Tuko Sawa Club. Haikuishia hapo tu, mabalozi wote wa upendo walipewa pongezi kwa kupewa vyeti vya ushiriki. Picha za pamoja zilipigwa kuashiria kumbukumbu nzuri, kudhihirisha kuwa ni jambo muhimu sana la mafanikio. Wanahabari hawakubaki nyuma, nao walitumia talanta zao vizuri na tukio zima lilirushwa Dodoma Televisheni bila kuchelewa. Mahojiano yalifanyika hasa meza kuu na baadhi ya mabalozi ili kuvutia watazamaji kuona upendo usio na sababu ulivyojidhihirisha kwenye lengo la kuishi usawa asilia na kurejesha Edeni iliyopotea. Isitoshe kusema kwamba upendo una nguvu sana. Licha ya wachache kuhudhuria Dodoma, mabalozi wengi hawakufanikiwa kuhudhuria kutokana na majukumu mbalimbali, lakini mioyo yao ilikuwa Dodoma, shule ya msingi Chadulu, wakiongozwa na Dr. Regina Kesi Wilson ambaye alikuwa na kiu ya kujua kila kinachoendelea jijini Dodoma, usalama wa wote waliosafiri na kwamba wote wana furaha na upendo usio na sababu. Hatuangalii mafanikio kwa idadi ya vitu vinavyotuzunguka na mali tulizomiliki. La hasha. Mafanikio ya jumuiya ya Tuko Sawa ni kufikia malengo chanya. Tukio la tarehe 7 Septemba mwaka 2024 ni mafanikio tosha, kwani wahenga walisema safari moja huanzisha nyingine. Basi wanachozi wamepata nguvu mpya ya kuendelea na msafara wa kufikia malengo ambayo ndiyo mafanikio bila kukata tamaa. Mikakati mipya imepangwa kwa pamoja, wakiamini katika matokeo chanya. Acha matendo yaongee. Makala hii imeandikwa na kuandaliwa na Hanifa Kasim Mkamba, na sauti unayoisikia ni ya mimi Kirama Meena.
Hao sasa wakicheza kwa furaha.